Moyo wako ukimwambia Mungu akusaidie usiachwe hapa. Na wale ambao hawakupata huu ujumbe, unaweza enda kwa Facebook, unaweza enda kwa YouTube na upate hiyo ujumbe ya jana, usikilize vizuri ndio ukaweze kujua kile ninanena. Na kwa sababu sitaenda mahali pale leo, tutataka tuone after rapture kanisa likinyakuliwa, sisi tumeenda, tuseme sisi tumeenda. Wale ambao pengine uachwe, si ni vizuri kujua, na God forbid usiachwe. Ni kwa sababu ukiachwa hapa vile utaonyeshwa na shetani, utaona, utajua hujui. Hata hivyo unasemaga mtajua hujui, utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kitu ya mchezo. In fact na study nauliza Pastor George, hapa inaenda namna gani? Ni kwa sababu ni kitu kizito sana. Na nikamwambia hata sitaki kwenda deep sana, maana ni kitu ya kuogofya. Kwa hivyo nimeshuka, at least nimekushukia shukia usitoke kwa ibada. Nimejaribu kushuka shuka usitoke kwa ibada, kwa sababu after the rapture sisi tutaenda marriage supper. Na maandiko inasema namna gani katika kitabu cha Matthew chapter 26? Wacha kwanza nielekeze wale ambao tutamake kwenda katika hiyo marriage supper. Nilisoma katika Matthew chapter 26 verses 27 mpaka 29 Sunday, nikasema huyu ni Yesu Kristo alipokula na wanafunzi wake. Hii ndio walikula naye ya mwisho na wanafunzi wake, alafu akaenda msalabani kuteswa, akaenda msalabani. Na akasema, akatoa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Eda 28, kuna mahali ninataka sijui kama iko 29. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. 29. Lakini nawaambieni sitakunywa, hapa ndio ninataka kuone. Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu. Akasema hakuna, hawatakula Lord's table tena na wanafunzi wake, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yako. Hii ndio marriage supper tumetengenezewa. Tutakaa meza moja na Bwana Yesu na mitume mahali pale. Nauliza kiti yako itakuwa katika hiyo meza. Revelation chapter 19 verse 7. Tuone vile Revelation inasema. Inasema namna gani Revelation chapter? Naenda haraka haraka kwa sababu niko na mambo mengi. Na tufurahi tukashangilie, tukampa utukufu wake kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe, mkewe ni kanisa, imejiweka tayari. Verses 8 inasema, naye amepewa kuvikwa kitani mzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ndiye uvalishwe hii nguo, hii kitani, hii linen safi. Maandiko inasema ni matendo ya haki. Kwa hivyo kama hautendi matendo ya haki, uko uchi. Matendo ya haki ni kusaidia maskini, ni kuenda hospitali kuona wagonjwa. Hii ndiyo matendo ambayo inakununulia nguo. Kwa hivyo watu wengi ndiye uvalishwe hii nguo. Maandiko imesema hapo verses 8. Verses 8 inasema naye amepewa, huu bibi harusi ni sisi ambao tunaolewa na Yesu Kristo. Maandiko inasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'ao safi, kwa maana kitani nzuri hiyo, hebu tuweke na Kiingereza hapo nione hapo chini, NIV hapo chini inasema, angalia vile inasema, fine linen bright and clean, etare na maroro, was given her to wear. Fine linen stand for the righteous acts. King James Version inasema righteous deeds, righteous acts of God, holy people. The righteous act of saints. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ambayo tunatenda ndio inafanya tuvalishwe nguo. Maandiko inasema verses 9 na Kiswahili. Rudisha Kiswahili please. Na akasema, naye akaniambia, andika, heri waliealikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli Ya Mungu. Biblia inasema heri ambao watakuwa katika hiyo karamu ya mwanakondoo. Heri ni kwa sababu wale ambao hawata make kuenda katika hiyo karamu watakuwa hapa duniani na Antichrist wakiteswa na mpinga Kristo. Praise the name of the living God. Na tunataka tuone hii tribulation tulikuwa tunatangaza, tunaona na mtumishi wa Mungu Pastor George, itakuwa miaka kama 7. Miaka 7 watu wakiwa hapa wakiteswa na shetani na sisi tukiwa paradise. Na kesho tutaona ya kwamba kwa sababu haujui, tukishaenda huko tutarudi tena duniani na Yesu hapa. Hau niho wĩiguaga thĩ ĩno nĩ ĩgakũnjwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaona hivyo vile tutakuja tena. Na saa hiyo shaitani, hiyo ya kesho ni mzuri. Shaitani atakuwa ameshikwa amefungiwa. You can imagine dunia bila devil. Ile peace itakuwa dunia without the devil. Shaitani ũrĩa ũtũmaga ũrumane, shaitani ũrĩa ũtũmaga ũrakare, ndagakorwo kuo. Kesho usimisi. Lakini leo utatetemeka. Revelation chapter 13 verses 11. Wale ambao sisi tukiwa mbinguni miaka 7 ya kuteswa, hii ndio mambo yatafanyika. Yohana anasema alifunuliwa hii mambo akiwa katika kisima cha Patmo. Anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza. Kuna mnyama mwingine tumeambiwa hapo hapo, sitaenda mbele yake. Naye alifanya dunia na watu wote wakao dunia yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Huyu atatesa watu wainamie shetani. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Atakuwa na power huyu Antichrist, atakuwa na power ya kuitisha mpaka moto ishuke juu mbele ya wanadamu wakiona. Kwa hivyo watu wengi watamshujudu kwa sababu ya miujiza ambayo atakuwa akifanya. Na maandiko inasema verses 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Verses 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene. Hii ni kitu inatengenezwa waabudu na kuwafanya hao wote wasio isujudu sanamu ya mnyama wauawe. Mtu yeyote atakataa kuinamia huyo Antichrist, maandiko inasema atateswa tena na atauawa. Kwa hivyo watu wengi badala ya kuuawa watasujudu Antichrist. 16 inasema, thank you Jesus, naye awafanya wote wadogo wakubwa na matajiri kwa masikini, waliye huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso yao. Watu watarasimishwa kutiwa chapa. Hii ndio namba inaitwa 666. Ikiwekwa sisi hatutakuwa. Pigia Bwana makofi. Magekirwo rĩ rũri rĩ, sisi hatutakuwa. Maandiko inasema naye atafanya wote wadogo wakubwa, matajiri na maskini, waliye huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume ama katika vipaji. Mũndũ agekĩragwo haha kana haha. Hiyo ukiwekwa wewe unagojea kutupwa katika ziwa la moto, hakutakuwa na kitu ingine. Umekubali kutiwa muhuri na sheitani. Maandiko inasema 17. Oi. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tena kwamba gũtirĩ mũndũ ũkagũra kana endie thĩ ĩno atarĩ na hiyo chapa.
Hebu tuweke hapo nione chapa inasema namna gani na Kiingereza? Mark, yes, nilikuwa so that they could not buy or sell unless they had the mark, which is the name of the beast or the number of its name. And verse 18 inasema, this call for wisdom. Let the person who has insight calculate the number of the beast, for it is the number of the man. That number is 666. Na maandiko inasema watu kwa sababu ya njaa, kwa sababu ukienda mahali kununua kitu, kitu ya kwanza kuonyeshana ni namba ya beast, ya kwamba mimi already nimekubali shetani niuzie uga. Ile shida itakuwa hapa na watu ambao walikataa Yesu, watu ambao walikuwa kanisani watateseka. Ni kwa sababu wengi watakataa kuwekwa na kuinamia shetani. Lakini unasikia kwamba ile njaa itakuwa hapa dunia. Uko na pesa na ukituma neighbor ambayo ako na hiyo kitu, utamtuma siku moja akwire hai rati ndoke ndumona we ndwikirwo. Una shida ukinituma hapa uga uga uga, hata wewe wekwa sitakununulia. Hata hakuna biashara itawekwa na mtu ambaye hana namba ya shetani. Hakuna mtu atanunua kitu. Kwa hivyo watu itabidi pengine wakae uchi. Kwa sababu hata ukiwa na pesa hakuna botiki utaenda usiwe. Kitu ya kwanza kuonyeshana ni hapa. Nimeimania shetani. Mimi ni wapande ya shetani, unauziwa. Lakini sisi tutakuwa tukisema haleluya, haleluya, tukiona Yesu tukimuinamia. Watu wakiteseka hapa, kaa vizuri mtu wa Mungu, achana na raha za dunia. Maandiko inasema it is the number of a man, is the number of the Antichrist. The number is 666. Revelation chapter 6 verse 15. Ile shida itakuwa hapa duniani. Maandiko inasema strong men will hide themselves in caves. Ile shida itakuwa hapa wakati tutaenda. Maandiko inasema na wafalme wa dunia na wakuu, wafalme wa dunia, ma president ambao hawakujua Mungu, watu wakubwa wakubwa, majemedari, matajiri wenye nguvu, na kila mtumwa na mgwana, watu wagwana, ni kwa sababu hawa hata uwezi wahubiria. Maandiko inasema wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, andũ makehithaga ũthiũ wa Ngai kwa sababu ya ile shida itakuwa hapa duniani. 16 nasema, hii nilikuwa nasema wakikimbia milima na miamba, tuangukieni. Andũ magethaga gĩkuũ na matione, tondũ gĩkuũ nĩ gĩgakorwo kĩeheretio. Watatafuta kifo. Ate watu watakuwa wakiambia mlima niko hapa, niangukie tu tafadhali. Wakikimbia milima na miamba, tuangukieni. Meraga irĩma imagwĩre, tuangukie. Na hawa ni watu wakubwa, matajiri, watu wagwana, ni watu wakubwa. Lakini wakati huo wa siku za mwisho, kwa sababu ya shida itakuwa hapa duniani, watakuwa wakilia wakisema irĩma tũgwĩrei, na cio irĩma ikora ikaraga kũmagwĩra, irĩma ikoraga ikamethengera. Anasema tustirini mbele za uso wake yeye akatia juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo. Ni hasira ile Mungu atakuwa naye kwa sababu ya watu kukubali kuwekwa mark ya shetani. Mungu atakuwa na hasira. Na maandiko inasema verse 17, verse 17. Kwa maana hii hata ni Pastor George alinipatia hii maandiko. Ndumere harĩ irĩma andũ makaugaga magwĩrwo.
Kwa maana siku hiyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani ataweza kusimama mbele ya hasira ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Usicheze na wokovu hata kidogo, maana hii ndiyo sasa tunagojea. Maandiko imesema watu wakubwa, hebu rudisha 16. Watu wakubwa, majemedari, watu wa nguvu watakuwa wakijifisha uso wa Bwana kwa sababu ya ile hasira na mambo itakuwa hapa duniani. Jeremiah alisema nini? 30 verse 6. Hebu tuweke Jeremiah. Alafu tuende Revelation 14. Nitakupatia maandiko kadhaa hapa. Jeremiah chapter 30 verse 6 inasema na 7. Jeremiah aliona wanaume vile wakubwa wakubwa wanaenda kama wanataka kupata watoto, akauliza kayathuri marenda kugĩa ciana. Hey. Biblia inasema hivi, ulizeni sasa mkaona kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mkono wake viunoni, athuri magathiaga ũũ. Jeremiah amonire. Waka anauliza, kaĩ athuri marenda kũheo ciana? Kwa nini kila mwanaume ameweka mikono yake hapa? Ũguo athuri magakorwo magĩthiĩ ũguo, nĩ ruo rũrĩa magakorwo naruo thĩ ĩno. Ate akasema, ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni kama mwanamke aliye na utungu, na nyuso zao zime mũndũ mwerũ akairaga chi, kwa sababu anasema ya kwamba mpaka nyuso zao zilikuwa zimebadilika rangi. Ya Kiingereza inasema strong men. Kwa hivyo ni watu wa nguvu. Hawa ni watu walikuwa na majina duniani ambao Jeremiah anasema juu yao ya kwamba alipoona kwa maono siku ya Bwana, aliona wanaume wa nguvu wanaenda, kila mwanaume amejishika kana kwamba ako na uchungu wa kuzaa kwa sababu ya kile kilikuwa duniani. Verse 7. Hii si kitu ya mchezo. Ole maana siku ile ni kuu hata hapana inayofanana nayo. Jeremiah anasema alipoona hiyo siku vile itakuwa, hakuna siku ingine ama hakuna kitu kama hiyo imeshawahi onekana duniani. Maana ni wakati wa taabu ya Yakobo, lakini ataokolewa nayo, ataokolewa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Revelation chapter 14. Revelation chapter 14 verses 9. Revelation chapter 14 verses 9. Kai. Angalia watu wenye waliwekwa chapa. Revelation chapter 13 14 nasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimshujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo. Kutakuwa na mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa, ya kwamba kuna mvinyo ya ghadhabu ya Mungu ambayo imetengenezwa kwa wale wote ambao watakubali kuwekwa. Kwa hivyo kama hautakaa vizuri, in case uachwe, usikubali kuwekwa hiyo kitu. Ni kwa sababu maandiko inasema kutakuwa na mvinyo wa ghadhabu kwa wale wote walikubali kuwekwa that mark of the beast ambayo ni Antichrist. Na maandiko inasema pasipo ate hiyo mvinyo ya Mungu ya ghadhabu haitakuwa imewekwa tumaji, makanyuaga ĩrĩ ũguo kong kong. Yes. Haitakuwa diluted na tumaji. Itapeanwa ikiwa hivyo hiyo mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Maandiko inasema katika kikombe cha hasira yake. Kwa hivyo kuna kikombe cha Mungu cha hasira yake Kwa wale wote ambao walikubali kuinamia Antichrist. Na maandiko inasema naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Verses 11. Thank you Jesus. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele. Hapa duniani kutakuwa na mioshi ya maumivu, watu wakiteseka. Na saa hiyo Yesu Kristo waliyemkataa hayuko, Roho Mtakatifu hayuko, na watakatifu hawako, wako hapa na shaitani. Maandiko inasema na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha makosha kataya, wala hawana raha usiku na mchana. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akaugaga nĩ arest mathaa merĩ hatarĩ ruo. Uchungu itakuwa mfululizo usiku na mchana. Watu wata na Biblia inasema hawa mshuhudiao huyo mnyama na sanamu yake na kile apokeae chapa ya jina lake huyo mnyama watateswa na ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya kukubali. Lakini wale watavumilia hiyo mateso na uchungu wa kupata njaa, hiyo uchungu ya kuteswa, hiyo uchungu ya kutaka hata kama ni kuuawa, hata kama ni nini watapitia, lakini wakosa kuinamia na kuwekwa hiyo chapa, watahurumiwa na Mungu wakati atarudi. Watahurumiwa na Yesu kwa sababu walikataa kushuhudia na wakapitia uchungu, maana walikataa ile damu imwagikao ya kututakaza ya bure. Sasa wanaumizwa na wananunua wokovu kwa damu yao wenyewe. Ni mambo ya huzuni sana hii, na hutakuta ikihubiriwa sana, maana watu hawataki kutetemesha, wanataka kuambia mashamba imeshuka, ndio hizo makonteina kutoka China, pokea, amen. Lakini hii watu hawataki kusikia ya kwamba kutakuwa na kitu kama hii, na wahubiri hawataki kuisema kwa sababu hii haitafanya hata utoe sadaka, unaweza enda nazo. Vipi huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninasoma bakuli saba za ghadhabu ya Mungu yenye atamwaga siku hiyo. Sijui tusome hizo bakuli saba. Unaona hata Steve, nitukuhota gucithoma. Twende Revelation chapter 16 verses 1. Bakuli mũgwanja cia marakara ma Ngai Shem iria igaitwo gũkũ thĩ. Na kwambia watu ni kucheza, wanacheza na Mungu kwa sababu amekalia kiti cha rehema. Kuna wakati ataondoka katika hicho kiti cha rehema, ashike bakuli saba moja kwa moja akimwaga dunia, na kila bakuli iko na kitu, na tutaona. Yohana anasema nikasikia. Na ndiposa Biblia inasema ukisoma kitabu hiki cha Revelation mpaka Mungu atakubariki. Maana hiki kinaogopa, kinafanya mtu aogope. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkamimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Ni siku hiyo ya miaka saba ya tribulation. Verse 3 inasema akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jivu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kusujudia sanamu. Hebu weka hapo na Kiingereza. Hii watu watapata vinoda vibaya sana ambazo hawatapona. Hazitapona hizi. Unaona hizi zile zinaitwa mahoha. Unajua ihoha ni kusema nini? Na kama umeshagojeka hii kitu inaitwa ihoha, unajua venye ni uchungu. Ati bakuli moja itakuwa imejaa hizo vitu. The first angel went and poured out his bowl. Ebu tuweke na Kikuyu nigetha andũ a Gikuyu tondũ nĩkĩo kĩingĩ haha rĩ, kĩigue. Kĩigue. Nake mũraika wa mbere agĩthiĩ akĩonereria mbakũri yake thĩ, nacio ironda njũru mũno irĩ ruo ikĩgĩa andũ arĩa marĩ na rũũri rwa nyamũ ĩyo na arĩa mahoyaga mũhianano ũcio, mũhianano wayo.
Ironda itakahonagwo. Kikuyu inasemaga ironda cia ndĩra. Bakuli moja itakuwa ikimwagwa hipi ya ghadhabu, vinonda kutoka kichwa, na hakuna hospitali inajau. Vinonda kutoka kichwa mpaka miguu. Reke tuone bakuli yake ri. Weka na Kiswahili. Kikuyu ni kama inatetemesha sana. Na huyo wa pili akamimina kitasa, ugeuka mũraika ũngĩ nake na bakuli yake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu. Bahari wakati alimwaga ghadhabu, maandiko inasema bahari maji ilibadilika ikawa damu. Tena kuna harufu itakuwa ikitoka kwa bahari, inajaa dunia yote. Wena ironda na anga ti njega. Ni ndĩraigua ndĩratheka tondũ niĩ ngwĩrutanĩria maũndũ ta maya matikangoranie Pius. Afadhali ni mambo yote ya dunia ikae. Hii mimi nitajitahidi kila siku. Ni hata kama ni kuokoka, nafanya ombi la toba kila siku. Mungu nitakaze, naomba nimekuja mbele zako, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Sitaki kujua kama liko ama haliko. O muthenya ndĩrĩandĩkagwo o muthenya. Niliona hii sharede nikasema kaba kwĩyandĩkithia o muthenya tondũ ndũĩ kana nĩ ũbuti. We Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Sasa ile harufu itakuwa huko, kindu gĩothe gĩikaraga iria-inĩ kitakufa, na hiyo harufu yote itajaa dunia mzima. Wacha tuone malaika watatu walikuja na nini. Na huyo watatu akamimina kitasa chake juu ya mito, na chemchemi za maji zikawa damu. Gutigakorwo na maĩ ma kũnyua. Andũ makarĩraga nĩ nyota, na waigua kũnyua no ũnyuire thakame. Njũĩ iga, njũĩ ciothe, mifereji ya Kajo itatoka damu. Sasa niambie, kukaa bila maji huwezi pika. Ukitaka kupika chai unawekelea maji ya damu. Ai, sema sitakuwa. Ndukanakorwo gũkũ. Usikue hapa. Sasa ni kusema ya kwamba imagine vile unasikiaga uko na kiu na mifereji yote, maana mito yote malaika huyu akimwaga ghadhabu itakuwa damu, damu, damu. Malaika mwingine wa nne alifanya nini? Hii nilikuwa ninaomba ninaambia Mwathani kai andũ matangĩmenya maũndũ ta maya. Nami nikasikia malaika, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe mwenye haki ulioko na uliye kuwako mtakatifu wa kuwa umehukumu hivi. Haya, verse 6. Nataka tuone malaika mwingine. Kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na manabii. Are we in the correct verse? Nawe umewapa damu wanywe. Enda verse 7. Tunatafuta hiyo ingine. Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi ni wa kweli na haki, hukumu zako ni za kweli. Enda verse 8. Na huyo wa nne. Aha, tuko wa nne. Pastor George tutafutie, tusiende sana. Ukitukiona wa nne unaniambia watano ako verses what please. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Ebu weka na Kiswahili, riũa nĩrĩgatirũka riume harĩa rĩkoragwo. Maandiko inasema weka na Kikuyu hapo tuone vile jua. Nake mũraika wa kana akĩonereria mbakũri yake riũa-inĩ, na rĩo riũa rĩkĩheo hinya wa gũcina andũ na mwaki. Ate malaika huyu wa nne akapewa uwezo wakati aliweka bakuli, jua likatoka sehemu yake ya kuchoma watu. Hakuna mahali pa kujificha. Wacha hiyo joto tunasemaga ati hii rĩrĩ riũa rĩnjinire. Imagine rĩngĩtirũrwo nĩ Ngai, riũa rĩu rĩgacinaga andũ. Na sasa watu hawakufi. Watu hawakufi. Ni ghadhabu ya Mungu. Haya, twende verses ngapi Pastor George ya 5? Verses 12. 10, 10 please.
Na huyo watano, tuko malaika watano, akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu. Maandiko inasema na huyu watano alipomimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza. Hebu weka na Kiswahili na Kikuyu. Ngai mane maundu marito muno. Mũraika wa gatano akĩonereria mbakũri yake gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa nyamũ ĩrĩa, naguo ũthamaki wayo ũkĩiyũra nduma, na andũ makĩrũma nĩmĩ nĩ ũndũ wa ruo. Ati alipoachilia, kwa sababu ya watu walikuwa wanatafuna ndimi zao na magego, ũkarĩa rũrĩmĩ nĩ ũndũ wa ruo. Tuweke ingine na Kiswahili, tuende verses ngapi? 6. Malaika wa sita alifanya nini? 12. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto mkubwa wa Frati ama Ifrit, maji yake yakageuka yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Maandiko inasema huyu alipoachilia ghadhabu, mito ikakauka, mto ule mkubwa ukakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha hiyo hata ya damu, hata hiyo ya damu, maana mtu anaweza jikaza akunywe, hagutire nginya mai ma thakame. Gutire mai ma thakame. Haya, twende ya mwisho 17. Twende 17. Na huyo wa saba akamimina kitasa chake juu ya anga. Sauti kuu ikatoka katika hekalu katika kile kiti cha enzi ikasema, imekwisha kuwa. Hey. Ate huyo alipomimina kitasa chake juu ya anga, sauti ikatoka kwa hekalu. Hii ni sauti ya Mungu, sauti kubwa ya Mungu. Ikasema katika kile kiti, ikasema imekwisha kuwa. Kusema ya kwamba vile nimemwaga ghadhabu imekwisha kuwa. Imekuwa hivyo, nimefanya, imekuwa sawa. Ate sauti kama iguru. Mungu akiangalia vile watu wanajaribu kuchukua maleso wajiweke juu ya kichwa, lakini hiyo jua venye itakuwa ikichoma. Mimi nauliza, utakosa kumake heaven? Niugetiria ruo ta rũrũ. Utaweza hii? Utaweza kustahimili uchungu kama huu? Utaweza kustahimili maumivu kama haya ukiachwa hapa after rapture? Hii ndio kitu inafanyika. Na neno la Mungu ni la kweli na litatimia. Haya mambo yote mpaka hizo bakuli zitamwagwa hapa duniani. Ole wako unayeanguka ukiamuka. Ole wako ambaye unacheza na wokovu na kuona kana kwamba hata tuko wakati wa neema. Ni kwa sababu hiyo ndio kitu watu tuko the time of grace. Tuko neema sio ya kuchezea. Biblia inasema neema ya Bwana imefunuliwa kwetu yote na imetukataza kukataa kila aina ya uovu. Praise the Lord. Wakati wengine tunaiba mbinguni, tukiona mitume, tukiona akina Peter, watu hapa duniani ni kilio na kugua. Hii ni kitu hawezi taka hata adui yako mwenye anakuroga, mwenye anakushukia sana, akuwe hii dunia wakati ule. Na ndiposa tumepewa majukumu tuhubiri Injili, tunyakue wengine wasipitie hii. Hii ndio hawezi pumuzika kama kuna mtu wenyu hajaokoka. Kama mama yako bado hajakiri Yesu ni Bwana, unastahili kulia sana. Kama ndugu yako bado ako kwa pombe, hatuwezi furahia sisi ambao tumeokoka kama watu wetu bado hawajaokoka. Tuko na majukumu watu wa Mungu, kwa sababu hata kana kwamba sisi, unajua sasa wakati huo sisi hatutakuwa tukifikiria ati nani hakumake ile peace itakuwa mbinguni, hata hutakuwa ukikumbuka ati uliacha nani. No, hiyo mambo hatutakuwa tukikumbuka.
Naona kama hampumui. Pumua tu. Itarakĩigua nginya ta kũrĩ andũ marahuhia. Huhia, ndũkahingane gĩthũri. Breathe in, breathe out. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone Isaia alisema namna gani. Isaia chapter 2 verse 19. Hii inasema vile watu watakuwa wakitorokea. Isaia chapter 2 verse 19, alafu tutaona Amos alisema nini na Joeli alisema nini juu ya hii siku. Isaiah chapter 2 verse 19. Isaiah chapter 2 verse 19. Na watu wataingia ndani ya pango za majabali. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũrakorwo kuo rĩ, watu watajaribu kujitafutia mapango. Ni kwa sababu hata ya ile shida itakuwa hapa. Na ndani ya mashimo ya nchi, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, watu watatafuta. Andũ makethaga marima. Kwa sababu hii sio kitu ambayo mtu wanatafuta mapango na mashimo kwa sababu ya shida ile iko. Watoroke ghadhabu ya Mungu. Verses 20 inasema namna gani? Siku hiyo kila mtu atazitupilia mbali sanamu zake za fedha. Mundu akona hata hizi vitu nimekuwa nikiamini hazinisaidii. Watu watakuwa na vitu za uchawi, za uganga, mambo mengi. Lakini maandiko inasema siku hiyo ikija, ni kwa sababu mtu ataona ya kwamba kumbe hii sanamu haikuwa ya kweli. Kama ingekuwa ya kweli ingeniokoa na ghadhabu ya Mungu. Huyu Mungu nimekuwa nikiamini nikiabudu, hii sanamu hainisaidii. Na maandiko inasema watazitupa. Watazitupa. Na maandiko inasema na sanamu zake za dhahabu walizozifanyia ili kuziabudu kwa fuko na popo. Hebu weka hapo tuone kwa fuko na popo ni nini hiyo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Idols of gold which they made to worship. Okay. Verses 21. Verses 21 na Kiswahili. Maandiko inasema ili aingie ndani ya pango za majabali na ndani ya tundu za miamba iliyopasuka, mbele za utisho wa Bwana na utukufu wa enzi yake, atakapoondoka ili aitetemeshe muno dunia. Twende Amos chapter 5 verses 18. Amos. Maandiko inasema siku hiyo itakuwa ya giza kubwa. Amos aliiona hii siku akasema, ole wenu nyinyi mnayo itamani siku ya Bwana. Mpaka akasema, woi, mnatamani siku ya Bwana? Mutiramenya niki muratamani. Alisema ole wenu ninyi mnayotamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana na mukerirĩria muthenya wa Mwathani. Akasema siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu wa mbinguni atakuja kujilipishia, itakuwa siku ya giza, hakutakuwa nuru. Joel chapter 2 verses 10. Joel alisema namna gani? Na niko na dakika kama 10. Joel chapter 2 verses 10. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza, mpaka nyota hazitaangaza. Verses 11 inasema, naye Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matua yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake, kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana, naye ni nani awezaye kuistahimili hiyo siku? Ni nani atastahimili ghadhabu ya Mungu ambayo itakuwa hapa duniani? Mtu wa Mungu, tumepewa kazi moja hapa duniani ya kujitakasa. Maandiko inasema wa kujitakasa aendelee kujitakasa, aendelee kujitakasa. Mtakatifu aendelee Mtakatifu. Na tuliona katika maandiko kama kufumba na kufumbua macho hatutakuwa. Hiyo ilikuwa katika kitabu gani? Acha niangalie tulisoma wapi jana. First Corinthians, I think First Corinthians chapter 15 verses 52. Wacha nisomee wale ambao hawakuwa. Ndio ujue hatutakuwa na hakutakuwa na time. First Corinthians chapter 15 verses 52. Tunamaliza. First Corinthians chapter 15 verses 52. Kwa dakika moja na kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maandiko inasema a moment shorter than a twinkling of an eye. Kama kukufuba hivi na kufumbua macho. Maandiko inasema wafu, parapanda ya mwisho italia, na wafu ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo. Mtu akiondoka hapa duniani, watakatifu hawakufi. Watakatifu ni kulala, wanalala. Hata tunastahili kuambia mtu akikufa good night, kwa sababu ataamuka wakati atasikia tarubeta. Good night, good night. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikawia kama miaka ingine 40 wengine, hata tukitaka kumraki itabidi tutoke kwa makaburi please. Sasa hadi miaka yako plus 50. Ni wakorwo kuo kweli. Mimi nikihadi sasa ni 100. Ndigakorwo kuo. Pengine hapa ni watu wadogo wenye wako 20s, at least watakuwa 70s. Lakini kama sisi si wale wa kumlaki hewani. Sisi ni wale wa kusikia tarubeta tutoke kwa makaburi. Cia kuga nĩ wega tondũ ndigaitĩrĩrio tĩri. Nĩ ũgakunĩkwo. Lakini haitakuwa mwisho wako. Tarubeta ikipigwa. Unajua kuna watu hawatakagi kusikia mambo ya kibiri. Pastor arauga atĩ gũkua no mũhaka tũgakua na tũtingĩhota kwĩyeheria. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũkahobanĩrio ũhana atĩa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akija mwaka huu tutamlaki. Akija miaka ijayo tutamlaki. Lakini kama atakawia, maana hatujui siku hii, mambo yote hakuna mtu amejua, hata Yesu mwenyewe hajui. Ni kuambiwa, ataambiwa sasa, shuka ukashukue kanisa na malaika apige tarubeta. Kuna wakati niliota tukiwa katika hiyo dining, hiyo iruga rĩa gatũrũme. Sasa shida yangu sikuwa ninaona mume wangu, maana mimi nilikuwa mbele sana. Mimi nilikuwa ni oi Ngai mwathani, mwathani. Sasa unashindwa Ngai makata alikuwa. Nakwambia nilikuwa ninatetemeka, ninatetemeka. Kwa sababu sasa tuko huko tunafurahi, ninaangalia nyuso, ninaona nyuso ngeni. Lakini nilipopinduka nikamwona na yeye ako kwa laini, nika thank you Jesus. Hebu angalia mwenzako. Ta imagine wa Mwangi tugĩkũmiss. God forbid. Mane twendane andũ a Ngai. Tuondoe vita kanisani. Tuondoe kuinukiana kanisani. Tupendane kama sisters na brothers. I wish hige wa kanisa lote la CFF lingesikia. Hatirĩ bata wa haro, hatirĩ bata wa kũmenana. Ile kazi tuko naye, in fact uko na jukumu ya kuombea huyo sister mwenzako. Kuambia Mungu ya kwamba Mwathani, mimi Mungu ninaomba. Hivi tunakuaga tukiwa intercessory na fulani. Mungu wa mbinguni, kama hiyo tarubeta itapigwa tukulaki hewani. Sisi zote kama kanisa letu la CFF tukifanya hivi, tunaona ndugu fulani, tunaona ndugu fulani, itakuwa ajabu mtu wa Mungu. Nataka kwa sababu nataka kukeep time. Kesho sitawatetemesha. Nitatetemesha tu kidogo alafu usikie tutarudi hapa. Tutarudi hapa duniani. Inaitwa millennium.
Inamaanisha 1,000 year with Jesus without the devil. Gũtarĩ shaitani. Shaitani ũrĩa ũtũmaga ũrakare ũtekĩtwo ũndũ ndagakorwo. Kutakuwa peace dunia mzima, mpaka wanyama tutakuwa friendly na simba, wenda gũthiĩ na simba taũni, hata wanyama tutakuwa pamoja, hazitakula watu. Hata ukitaka kutembea na Wambui Mũrĩndu. Lakini saa hii tumwambie Bwana akusaidie. Ambia Mungu tu akusaidie. Hii ghadhabu yote itakuja duniani. Unajua mimi wale watu ambao hawafundishwi sasa watajua namna gani? Wewe umejua, wewe umefahamu. Hata ukitaka kwenda kurudia ujumbe kwa mitandao utarudia. Si mwambie Mungu nisaidie. Nisaidie. Ya kwamba rĩrĩa rũĩ kuna wimbo inaimbagwa, nĩngwĩhũgĩra ndikanone maĩ magĩtuĩka thakame, andũ makaingĩhĩrwo nĩ nyota magĩcaragia gĩkuũ. Ni wakati huo Mwimbaji akasema ya kwamba ngwĩhũga ndikanekore situation ĩyo. Reka baganda nĩngwĩhũgĩra ndikanone ironda iria itakahonagwo, andũ makaingĩhĩrwo nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ, magĩcaragia gĩkuũ. Rikabasharabasara baganda rekamashatari baganda mazeria rikamashatara mahanda mazia. Andũ magacaragia gĩkuũ, andũ makeraga irĩma tũgwĩre. Sharabasa kataraba. Simwambie Bwana nisaidie. Shakata yalaba sodakata. Ambia Bwana nisaidie. Kama ni kuokoka, kama ni kurudia Bwana ni leo. Shakata raba serebakata. Ribosa katarabahanda mazia. Rekamasheta ribaganda mazia. Rakabose keterebe shakata. Rikamashata rabahanda mazeria. Wewe ni mwema Bwana wa mbinguni. Umetuita na mwito mtakatifu. You have called us with a holy calling. Sharakatadaba. Unasema Bwana Mungu wa mbinguni, tuangalie mavazi yetu Bwana, isiwe na mawaa. Shaka baganda mazia, shaka baganda mazia. Roho Mtakatifu nisaidie. Ndiposa maandiko inasema uwe na urafiki na Roho Mtakatifu, maana ni yeye anatutayarisha kwa sababu ya hiyo siku kubwa. Sharaba katarabaganda sheketeria basota bahanda reka mashatari bagandama reketeria masota bahanda. Sema ya kwamba Bwana Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie. Daibia Ngai, nipe neema Bwana ya kuvumilia. Hakuna haja ya kukosa usingizi kwa mambo madogo madogo ya kulipa nyumba. Hakuna haja ya kujiuliza maswali. Sherebeketa maganda, ile kazi tumepewa ni ya kujitakaza, ni ya kujitakaza. Kama ni kuokoka, rudia Bwana kila siku. Ori makatarabasheketayanda. Usijione umefika, usijione wewe ni mtakatifu, usijione ya kwamba utamake heaven. Shaka baganda riba. Ni wakati wa kujitakaza kanisa, ni wakati wa kuacha kila ubaya, ni wakati wa kusamehe watu, ni wakati wa kuacha hasira, ni wakati wa kushukua msalaba. Sherebe kata na mazia, reka baganda mazia. Oh my God and my Father. Reandebosa kataya. Shaka baganda bazaya. Reka baganda mashata. Rĩrĩa theru, rĩrĩa theru, makainũka, makainũka. Rĩrĩa theru makainũka. Ngai nĩngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makainũka. Rĩrĩa theru, rĩrĩa theru, makainũka, makainũka. Rĩrĩa theru makainũka. Oh Lord, I want to be among the number when the saints go marching in.
Sharabakozalabahandererebo. Nitaingia. Nataka tusimame tuibe hiyo wimbo, maana ndio tutaiba tukiingia na sifa. Tarora teheria maisha maku gũkũ thĩ, uondoe mawazo yako hapa mbinguni, uone vile tutaingia tukitafuta kiti ambacho tumeandaliwa, meza ambayo tutakula pamoja na Bwana Yesu. Ile furaha, ile peace tutakuwa naye tukienda katika hiyo meza. Tukiona tunaona huyu, hiyo ni kiti ya Abraham, hiyo ni kiti ya Isaac, hiyo ni kiti ya Jacob. Na ninaamini hizo viti zimetengenezwa kulingana na kazi yenye ulifanya. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Oh, nitasema, nitasema siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Oh, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia Turudie tena, wakati nitajikuta
kwa